Jina langu naitwa Thomas Andende Kochwa. Mimi ni mshairi ambaye najulikana katika lakabu yangu Malenga wa Kismati. Na shairi lenye anwani kipindi Mwamba wa Lugha. Talihani. Hayawi hayawi huwa sasa imeshakuwa. Mwamba sasa unabisha, unabisha, unabisha. Ulipo mwanafunzi tunasema jongesha. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Imeshawadia kweli nasema kimewadia. Usikwende kweli mbali, jongea hapa karibu, upate kufunzwa kweli mambo ya Kiswahili. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Mwalimu na mwanafunzi jongeni karibu, mketi pale kintako mtulie kiitisti, mwenze kuyabaini mambo ya haha ya lugha. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Jompo la Mwamba wa Lugha sasa imeshatulia, tayari limeshakuwa linataka kutongoa, linataka kutongoa mambo ya haha vitenzi. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Vitenzi na viwakilishi, uchanganuzi hakika, vyote vitachanganuliwa hakika ninalumbia. Usije kukosa haya useme ukapokewa. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Nahodha wa hicho kipindi Geoffrey Mung'ou, hako kweli tahayari kutongoa yalo kweli. Jopo nzima kwa hakika ninalisema karibu. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Kikomoni ninatua, shairi ninamaliza. Siwezi kusema sana, mengi yataongelewa. Nilosema yatoshea, kando usije ukwenda. Kipindi Mwamba wa Lugha sasa kimeshawadia. Asanteni.
Mtazamaji, si mwingine ila Thomas Andende ambaye ni mtunzi na mghani hodari tena sana tu wa mashairi, ishara kwamba kipindi cha Mwamba wa Lugha, mtazamaji, kinang'oa nanga kuanzia sasa hivi, ambapo tutakuwa nawe hadi saa 12. Na leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tutadadavua masuala mengi tu ambayo yanahusu makuzi ya Kiswahili. Ilivyo desturi, mtazamaji, tutakuwa na kile kitengo cha makosa yaliyozoeleka. Mbali na hayo, tutaangazia mengine mengi kuhusu uchanganuzi wa sentensi, mtindo wa uchoraji, mchoro matawi, mtindo wa jedwali na mengine mengi tu. Tutaangazia maneno mbalimbali, matumizi ya sembuse, kauli iliyo na sembuse. Je, tunatia kitone au tunatia kiulizi? Na tutalenga pia kujua, je, kina na akina ni neno lipi hili? Kamusi, vitabu aina aina. Kwa hivyo mambo hayajawekwa wazi, ndio maana tunalenga kuweka wazi kwenye kipindi hiki. Na iwapo una swali lolote ambalo linakutanza ukatanzika, mtazamaji na mpenzi wa Nuru, kipindi hiki cha Mwamba, kumbuka nambari zetu ni 0719012955. Nambari nyingine 0719012311. Nambari za mwisho 0719 125 90 ndizo nambari zetu. Tutafungua line za simu, mtazamaji uwasiliane nasi kwenye kipindi hiki ambacho ni babu kubwa, kipindi ambacho kinatisha tena sana tu. Nahodha wa kipindi ni Geoffrey Mung'ou, sauti ya Simba. Nitatisha mpaka saa 12. Kuwatambulisha wanajopo mtazamaji, mkono wangu wa kukeni karibu nami ubavuni pangu ni msomi mtafiti Bi Rachel Maina, mwanajopo wa kudumu. Karibu kwenye kipindi hiki kwa mara nyingine.
Asante sana.
Mbali naye kaketi ubavuni pa Bi Rachel Maina, Njori Njori Fred Obondo, kwa mara nyingine karibu kwenye kipindi hiki.
Nashukuru.
Aha.
Naam.
Mwisho mtazamaji, tunaye Indindi Henry ambaye pia mwandishi sawa na alivyo Obondo na Bi Rachel Maina. Karibu kwenye kipindi hiki.
Nashukuru.
Na baada ya saa 11 tutakuwa na Bi Pauline Kea katika kuweka wazi masuala mengi katika makuzi haya ya Kiswahili. Katika kutakadamu mtazamaji, ama kuanza, unavyojua kwamba kitengo cha kwanza makosa yaliyozoeleka, nikianza na Indindi Henry.
Kuna kosa ambalo linafanyika mara kwa mara katika kutumia neno patia. Nilimpatia kalamu badala nilimpa kalamu. Sahihi inapaswa kwa kwamba nilimpa kalamu. Manake patia ni mnyambuliko wa pata katika kauli ya kutendea. Kwa hivyo ukisema nilimpatia kalamu utakuwa umefanya kosa.
Aha.
Ni vizuri kusema nilimpa kalamu ama nilimpa kitabu badala ya nilimpatia kitabu.
Kwa hivyo tunalenga kitenzi chenye silabi moja pa, kumaanisha kabidhi.
Silabi moja pa. Ndio.
Shukran kwa hilo. Ndugu Obondo, makosa yaliyozoeleka.
Naam. Naam, nitazungumzia mambo mawili. Kosa la kwanza ni matumizi ya kitenzi kishirikishi ni pale ambapo unarejelea hali ya wingi, hali ya wakati uliopita.
Naam.
Unapata mtu anasema alikuwa ni mwanafunzi mwerevu sana. Wakati anaposema alikuwa, tayari ni wakati uliopita, ni umbo la wakati uliopita la kishirikishi ni. Kwa hivyo unaposema yeye ni mwanafunzi hodari, katika wakati uliopita utasema alikuwa mwanafunzi hodari, usiseme alikuwa ni mwanafunzi hodari
Wala si alikuwa ni. Kwa hivyo ni hutumiwa wakati uliopo.
na wakati uliopo.
Ehe.
Alafu umbo lake la wakati uliopita ni kuwa. Kwa hivyo ni kosa kusema alikuwa ni mwalimu stadi, alikuwa ni mchezaji hodari. Sema alikuwa mchezaji hodari ama alikuwa mwalimu stadi. Naam, alafu matumizi mengine ni matumizi ya na. Wakati unapotumia neno jikinga ni kosa. Utasema amevaa nguo ya maki ili ajikinge dhidi ya baridi. Usiseme ajikinge na baridi. Wengi husema sana anafanya hayo ili ajikinge na madhara ya yale ambayo yangepata.
Naam.
Utasema anatumia dawa ili ajikinge dhidi ya, wala si ajikinge na. Naam.
Aha, ndio maana katika Kiingereza ukaambiwa against, to protect yourself against.
Naam. Naam.
Aha.
Si kujikinga na.
Naam. Shukran. B Maina, unalo jambo la kutaja?
Naam, langu la husiana na la Henry pale kuhusu mnyambuliko wa kitenzi cha silabi moja pa. Wengine watasema nipee, alinipea, nimepeana. Kwa hakika ni kwamba nipee kuongeza hiyo e ya pili ni kosa, maanake unapaswa kusema nipe.
Naam.
Kwa maana hiyo e inakuja badala ya kiishio a kwa kama kiambishi cha rai ama amri au hata matarajio ya kutendeka kwa kitendo. Alafu alinipea inapaswa kuwa alinipa kama alivyoeleza Henry, na kisha peana kama utaka kutumia ana ama an kama kiambishi cha kauli ya kutendana, ina maana kwamba kuna watu wawili ama vikundi viwili ambavyo vinatendana kitendo hicho.
Naam.
Naam.
Nimewapata vyema. Kwa hivyo ni kitengo cha kwanza. Labda kuna yote wa kuongezea, manake kichango kuchangizana.
Nafikiri mawazo ambayo wenzangu wanayatoa ni mawazo hayo mazuri. Kwanza swala kama hili analosema ndugu Obondo kwamba wanafunzi wana mazoea ya kutumia, aghalabu wanafunzi wana mazoea ya kutumia sentensi za alikuwa ni mtoto mzuri.
Hata walimu, hata baadhi ya walimu baadhi.
Wataalamu hasa wa lugha ya Kiswahili,
Na
Naam,
si wanafunzi tu.
swala la kile kitenzi cha kuwa, hivi vitenzi vya kuwa, kitenzi cha kuwa katika wakati uliopo hicho cha ni ambacho kinakanushwa kwa si, ni muhimu sana kujua kwamba kinapaswa kutumiwa katika mazingira haya ya kueleza kwamba ni wakati uliopo, ama ni kipindi kinachoendelea.
Naam.
Kwa mfano yeye ni mwalimu, hatutarajii kwamba atafutwa sekunde 2 baada ya hapo.
Aha.
Ni kipindi kinachoendelea.
Na je, wanahabari wengi husema kwamba zoezi la uchaguzi. Kwa nini zoezi la uchaguzi ni kosa? Utawaambiaje Bi Rachel Maina?
Nadhani ni tafsiri CCC ya exercise.
Naam.
Kwa mfano, sidhani kwamba tunafanya mazoezi kisha twende tuchague wajumbe wetu.
Naam.
Tunafanya wakati huo tunachagua, kwa hivyo haliwezi kuwa zoezi.
Aha.
Unafanya mazoezi halafu baadaye ndio utekeleze jambo.
Kwa hivyo zoezi ni kama maandalizi kabla ya kutekeleza ama kufanya jambo lenyewe hasa.
Naam. Naam.
Sasa sahihi inapaswa kuwe ni
Ni shughuli ya
Shughuli.
shughuli ya uchaguzi.
Yeah.
uchaguzi
Ndio.
Naam.
na kadhalika. Na mtazamaji, kimekuwa kitengo cha kwanza hicho ambapo ghalibu tunalenga kuweka wazi mambo ambayo yanatumiwa visivyo na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, wanafunzi, walimu na wataalam mbalimbali. Kumbuka kabla ya saa 11 tutakuwa na shairi jingine babu kubwa, ambapo leo hii tumetembelewa na Jafar Hussein. Kwa hivyo tutampata saa 10 na dakika 55 katika kukariri shairi. Tuingilie jambo jingine ambalo tuliacha Jumamosi iliyotangulia. Nitaita uporo. Sembuse. Manake tulikuwa na patashika, nguo kuchanika, kila moja na lake na kadhalika. Naomba nianze na Bi Maina. Kauli yenye sembuse tunahitimisha kwa kitone au kiulizi. Mwanzo matumizi ya sembuse.
Naam. Sembuse ni neno ambalo la ashiria kudharau katika kulinganisha. Na katika kufanya utafiti wangu nikataka kujua sembuse ni aina gani ya neno. Manake wengine watasema ni kiunganishi, wengine watasema ni kielezi. Utapata hata tataki wanasema sembuse ni kielezi, kisha watakwenda pale waseme seuze ambayo ni sawa na sembuse ni kihisishi.
Saa 11 na 20. Naam.
Naam, kwa hivyo wengi nilipata kwamba wanasema ni kielezi, kwamba sembuse ni kielezi. Maoni yangu ni kwamba sentensi hiyo inapaswa kuishia kwa kitone.
Aha, kitone.
Naam.
Indindi Henry.
Dhamira nilivyotanguliza wiki jana, kwa tumesema dhamira, na nitaongeza sasa kutokana na utafiti zaidi kwamba dhamira inaweza kuwa ulizi au dhamira ikawa ni bezi wanavyosema, ile dhamira ya kudunisha kwamba ikiwa niliweza kumla ng'ombe mzima nitashindwaje na paka ama nitashindwaje na mbuzi ambaye ni mdogo.
Kwa hivyo wewe humla paka.
Kwa hivyo ndio vyote vitoweo bwana.
Aha.
Vyote vitoweo. Sasa ni muhimu ikiwa katika mazingira kama hayo kwamba ninahisi nilikuwa na uwezo wa kukila hiki kitu kikubwa, siwezi kushindwa na hiki kidogo, kwa maana ya kubeza, basi dhamira itakuwa ni hisishi, naweza kuweka kihisishi.
Nafurahi kujua hilo.
Lakini mara nyingi katika kulinganisha huko anakosema Birecho huwa ni kuuliza swali. Kwa hivyo ikiwa dhamira ni ulizi, alama ya kuweka baadhi ya sumbusa itakuwa ni alama ya kiulizi. Ndio.
Alama ya kiulizi.
Ama alama ulizi.
Aha. Na mtazamaji pia kumbuka kwamba mbali na seuze kisawe ni sembuse kisawe ni seuze, kaifa, fakaifa au kefu. Natumai ni hivyo. Ndugu Obondo, umevuka sakafu manake ulishikilia kwamba ni kitone wala si kiulizi.
Naam. Bado sioni maana wakati wowote tutakapotumia kiulizi, na jinsi Bwana Indindi alivyoeleza kwamba anakubali kwamba kuna dhamira Dhamira ambayo inajitokeza pale ni dhamira isiyo ya ulizi, lakini ameongeza jingine, bado ameshikilia ulizi.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba unaposema sembuse unamsisitizia tu yule ambaye anakusikiliza hoja kwamba kile ambacho anapania kwamba hutatekeleza una uwezo wa kutekeleza, kwa sababu tayari kuna jingine ambalo kuna kingine ambacho umekitekeleza ambacho kilikuwa kigumu zaidi.
Naam.
Wakati huo hutarajii jibu lolote kutoka kwake, na wakati huo unabeza, unamwarifu tu kwamba una uwezo huo, unamwambia tu. Kwa hivyo katika kumwarifu huko, basi tunasema unatumia kitone.
Mhm.
Lakini endapo katika toni yako ya matamshi itaashiria kwamba ni
Ni swali, hisia fulani.
hisia ama unaonesha hisia fulani, basi hapo utaweka kihisishi.
Aha. Naam.
Hapo nakubaliana naye.
Mhm.
Kwa mfano unasema huyu anasema nini? Mimi nilimuua simba, sembuse paka. Sasa hapo unajaribu kuonesha kwamba unashangaa kwamba hawezi akakuamini kwamba una uwezo wa kumuua paka mdogo tu, lakini wakati huo utatumia kihisishi.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa kawaida tu kama ni sentensi, huyo achana naye, hajui kwamba nilimuua simba, sembuse paka. Sasa huyo unamwambia mwingine, sasa hapo utaweka tu kitone.
Naam.
Naam.
Nafurahi jinsi mnavyobadili misimamo, manake tulipoanza kila mmoja alikuwa na msimamo mkali na jawabu moja pekee.
Hakuna.
Leo hii napata majibu mawili mawili kwamba kutegemea.
Mimi
Mimi yangu yalikuwa mawili.
sidhani. Mimi nafikiri wazo nilowasilisha wiki jana lilikuwa ni hilo swala la kuchunguza dhamira.
Naam. Ndugu Obondo leo kaongeza kihisishi.
Naam.
Anavuka kwa taratibu iwaja tu.
Naam.
Hapana,
Sijavuka.
Jumamosi iliyopita ulishikilia.
ananiunga mkono, nilisema hayo wiki jana.
Wiki iliyopita Bi Rachel alisema kwamba unatumia kihisishi ama kitone.
Naam. Mhm.
Kile ambacho tulisema hapa ni kwa sababu alizungumza baada ya mimi kuzungumza, kwa hivyo ikawa kwamba amesisitiza nadhani.
Naam.
Kwa hivyo hayo yalionyesha kwamba kwa sababu hatukupinga yake, kile ambacho nilipinga moja kwa moja ni kutumia kiulizi, ambacho hata leo bado ninapinga kwamba kusema kiulizi ni kuonesha kwamba swali hilo ni swali, na hata kama unatarajia jibu ama utarajii jibu, hilo ni swali, lakini hilo si swali.
Naam. Naam.
Si swali katu.
Kwa hivyo unashikilia kwamba hatuwezi kutumia kiulizi.
Sasa
Hatuwezi kutumia kiulizi.
kidogo
Na je, tukitumia liwe swali la balagha utasemaje?
Tunaweza kutumia kitone. Naam. Katika muktadha gani wa mazungumzo? Manake hayo ndio najaribu kuwazia katika muktadha ambapo utaleta kama swali.
Manake ulisema unapobadili toni waweza kuelekeza toni ambapo mwisho pana kihisishi au toni inayoashiria swali.
Naam. Wajua kile ambacho tunafanya hivi, hatufanyi kulingana na jinsi ambavyo tutafanya.
Naam. Mhm.
Tunafanya kulingana na, tunajaribu kuchanganua kulingana na jinsi neno linavyotumiwa katika hali ya kawaida, jinsi ambavyo tumetangamana na watu wakitumia neno hilo. Si kwamba tunajaribu kuwawekea waanze kutumia hivi.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tunachanganua tu jinsi linavyotumiwa.
Naam.
Na ndiposa
ndugu Mung'ou.
Naam.
tukamuuliza atupe ithibati.
Ndio
Naam.
Naam.
ndugu Mung'ou. Wiki jana tukiwa na mjadala huo, ndugu Obondo alileta maneno ya Kiingereza ambayo akasema not to mention. Not to mention unaweza kutumia hata vile vile. Sawa sawa.
Ama
Kwa hivyo kwanza ilikuwa ni kosa kutumia hayo maneno kama not to mention, kwa sababu kuna if I would kill a lion, what of an antelope? The what of aspect ni swala linaloleta dhana ama dhamira ya swali ama dhamira ulizi, na ile dhamira ulizi bila shaka itaishia katika swali. Sasa hili jambo ambalo unalisema kwamba je, swali tutakuwa tukitangamana na katika mazungumzo yetu swali litakuwa na malengo gani?
Naam.
Kuna aina tatu za maswali.
Naam.
Kuna swali unalomuuliza mtu kwa nia ya kujibiwa. Kuna swali unalomuuliza mtu kwa nia ya kutotaka kujibu, na kuna swali la balagha, na kuna swali la kujiuliza ambalo pia si sharti ujijibu mwenyewe ama si sharti mtu mwingine akusaidie katika kulijibu swali lako.
Ambalo ni swali la balagha. Aha.
Kwa hivyo ikiwa dhamira inaelekeza katika kuvilinganisha vitu hivi viwili kwa dhamira ya kuuliza kwamba ikiwa nilikiweza hiki nitashindwaje na hiki kingine, ile dhamira ni ulizi. Na ikiwa ni dhamira ya kubeza katika kauli yako unahisi kwamba nataka kubeza na, siwezi kusoma kitabu cha kurasa 500 nikashindwa na kitabu cha kurasa 200.
Mhm. Naam, kwa hivyo kwa ufupi, Bi Rachel Maina, wewe unasema ni kauli gani hutumika Kauli ya mwisho ni kauli gani hutumika?
Ni nukta ama kitone, lakini kama alivyoeleza Fred na nilivyosema wiki jana, kama unatumia hisia basi kutakuwa na kihisishi.
Naam. Aha, Fred Obondo.
Naam, utaniruhusu nizungumze kidogo tu kuhusu tafsiri ya what of what of. Sitaki kusema mengi lakini hicho kizungu si kizungu ambacho naweza kusema. Unapaswa kusema let alone.
Lipo neno tofauti ambalo ulitumia. Ehe.
Hicho ndicho, hiyo ndio tafsiri ambayo ni inakubalika na ni rasmi.
Naam.
What of hilo hicho si Kiingereza ambacho ni rasmi.
Mhm.
Alafu tunapozungumzia tunaposema kitone, ninashikilia kwamba unatumia kitone ama unatumia alama ya hisi kulingana na jinsi toni itakavyojitokeza.
Ehe, bado unakwepa alama ya kiulizi Indindi.
Ninashikilia kwamba tutakuwa na dhamira ulizi na tunaweza kuwa na dhamira bezi. Kwa hivyo tukiwa na dhamira ulizi tuweke alama ya swali, tukiwa na dhamira bezi tuweke alama ya kihisishi.
Mhm. Na mtazamaji, dakika chache kutoka sasa tutakuwa na Bwana Jafar Hussein katika kukariri shairi.
Alama ya kihisishi.
Natumai Jafar si, iwapo sijakosea. Na tunaangazia swala jingine ambalo ni kina na akina. Ni swala jingine ambalo linazua kizungumkuti. Unapotazama kamusi, vitabu, ukiwauliza wataalam mbalimbali hawakupi jawabu la moja kwa moja. Bwana Indindi, kina mwanzo hutumiwa vipi?
Naam.
Kina na akina.
Kuna makundi mawili hapa. Kuna watu ambao wanaweza kuwa kwa mfano ni watu wa jinsia moja au watu wanaoshiriki katika shughuli moja. Sasa tukisema hawa ni kina mama, hawa ni kina mama na hawa ni akina mama.
Mhm.
Tofauti katika matumizi itapatikana katika hizo kwamba mnawarejelea kama watu wa kundi moja kwa utendakazi wao, ama watu wa kundi moja kwa sifa zinazofanana, au ni watu wa kundi moja kwa jinsia yao. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba hawa ni kina mama, basi pengine anachokirejelea ni ile jinsia. Lakini hawa ni akina mama. Lazima pawe na shughuli fulani ambayo wanaifanya ya kuwaweka pamoja, ama wana sifa fulani ya ubia ya kuwaweka pamoja, ndio tukatumia ile akina. Sasa pengine nikichangia pale tulipokuwa.
Naam, pale pale kabla ya kuchangia, ndugu Obondo, unaunga mkono matumizi ya kina na akina?
Ndio.
Matumizi ya kina na akina mara nyingi tukiangalia, nikisoma kwingi naona wanaweka ni sawa.
Mhm.
Manake hamna tofauti, hamna chochote ambacho kinadhihirisha kwamba utakapoongeza ile a maana yake itabadilika. Hakuna ithibati ya kisayansi ama ithibati yoyote ya kiisimu ambayo mtu anaweza kutoa akaonyesha kwamba utakapoweka ile a maana hubadilika, na sasa inaonyesha kundi lenye kazi fulani ama lenye utendakazi fulani.
Kiisimu. Aha.
Yote hayo ni mamoja, matumizi ni mamoja. Naam.
Na kupata narejea kwako Indindi, ni neno lipi hili kina akina, kabla ya kuchukua pumziko fupi?
Naam. Nilivyosema wiki jana, nashikilia kwamba ni kivumishi.
Ni kivumishi.
Ndio.
Huvumisha nini?
Kwanza ili ndilo neno linaloleta suala la idadi katika watu kwamba wale wanaohusika si mtu mmoja. Kwa hivyo suala la idadi linapatikana.
Aha, kwa hivyo nitarejea kwako mtazamaji, tunachukua pumziko, tutarejea baada ya sekunde za kuhesabu. Kipindi ni Mwamba wa Lugha.